Tayari wananchi wameitika, ndiyo kauli rais. Unaweza kusema GSM Day inaonekana wananchi kupitia tangazo la mkuu wa habari ama msemaji wao Ahmed Ali Kamwe, kumradhi, alitangaza kwamba ukivaa jezi yoyote Yanga yenye chapa ya GSM basi hapa leo unakuja kuingia free of charge. GSM amekata tiketi 45,000 amezilipia. Naye mwanangu wa shoka kabisa, mwite mzee wa mashuka, na yeye ndo huyo taratibu anaingia viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa akafurahie show za Pacome na Max. Nataka uniambie mzee wangu, leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo. Hapo saa 10 mnayo shughuli, wananchi tayari ni wengi sana. Nataka uniambie kuingia bure kumeleta watu wengi ama wanayanga wenyewe wako tayari kushabikia timu yao?
Kwanza kidogo inatakuwa kwanza tuanze na wimbo wa GSM.
Okay, sawa.
GSM, GSM, GSM. Hakuna aliyeingia bure, kila mtu kalipiwa. Tiketi zimekatwa. Kwa kwamba kila siti row anaokalia mtu imelipiwa, hakuna mtu anayeingia bure, kwa sababu GSM ni mtu wa Mungu, akaamua kutoa swadaka. Sio swadaka ya kupeleka kwanza msikitini na kanisani, swadaka unaweza ukatoa hata mtaani. Kwa hiyo ndo swadaka aloitoa GSM kwa ajili ya wananchi, na ndio maana akasema hivi kwamba unatakiwa uwe na nembo ya GSM uweze kuingia, kwa sababu ukiangalia wenzetu waliweka kiingilio shilingi 3,000 jana, lakini ukiangalia kwamba mechi ya leo ya Yanga kiti kimoja kinauzwa, kiti kimoja kinakaliwa kwa shilingi 50,000 na 40,000, bei ya mwisho shilingi 8,000.
Ina maana jezi 8,000.
Sio meni GSM kaleta jezi zile za msimu uliopita inauzwa shilingi 8,000 na 10,000. Kwa hiyo ukiangalia kwamba siti moja inakaliwa kwa shilingi 8,000 na 10,000. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana cha msingi ni kimoja tu. Wanaosema kwamba ameingia bure, watu wameingia kwa gharama kubwa sana. Yaani mechi ya leo watu wameingia kwa gharama kubwa sana, kwa sababu kama huna jezi inabidi ununue jezi ili ukakalie siti.
Kwa hiyo wanaosema kwamba leo Kitonga hawako sahihi.
Katika maisha hakunaga kitonga. Yaani katika maisha kitonga unakuwaga hamna, na ndio maana hata mechi ya kimataifa rais alilipa tiketi zote za uwanja, akasema nanunua tiketi zote. Sasa ile ilikuwa kitonga. Ingekuwa ni kusema kwamba bwana hakuna kiingilio na hakuna nini, kwa watu nyie nendeni, hatujanunua tiketi, nendeni kwa miguu yenu. Lakini rais alitamka akasema kwamba nimenunua tiketi zote. Kwa na GSM akasema nimenunua tiketi za mzunguko. Hajasema kwamba nendeni mle mkashangilie. Amenunua tiketi za mzunguko.
Nyinyi wanasema nyinyi wabaguzi. Yaani mmeka masharti ambayo ni magumu sana, kwamba leo jezi za Yanga tu mkiwa mna maana kwamba leo hamwataki wenzenu waje, wakati nyinyi jana hapa kwenye mechi ya Simba na Mwarabu mlikuwepo watu wa Yanga na jezi zenu wala mkufukuzwa. Leo mnawabagua wenzenu, nyinyi Yanga wabaguzi.
Hakuna mtu anayembagua mtu. GSM amesema hivi kwamba mzunguko nimenunua tiketi. Kwa hiyo mtu ambaye anatakiwa akae kwenye mzunguko wa GSM ni yule mtu mwenye jezi ya GSM. Lakini hapo akasema kwamba kuna tiketi zinauzwa shilingi 10,000, shilingi 20,000, shilingi 30,000. Pale anaruhusiwa kukaa mtu yoyote, kwa sababu ile sehemu ambayo ukikata tiketi yako unaenda kunywa kahawa, unakula.
Kule bei juu, acha maneno, kule bei juu. Kwa nini hamkuruhusu mzunguko muingie na jezi zenu na wale wakija na jezi zao waingie? Yaani kwa nini kwenye hao watu 45,000 wengi ndo mmeka ukuta Berlin, alafu kule juu kwenye 30,000 40,000 ndo mwana Simba akalipie?
Kwa sababu siasa anataka burudani. Anataka kwamba wananchi wamtendee haki GSM kwenye mzunguko, kwa sababu watu wanaokaa VIP huwa hawashangilii, wanaoshangilia ni watu wa mzunguko. Ushaelewa? Na ndio maana akasema kwamba cha msingi ni kimoja tu, mzunguko nataka jezi za GSM, ikiwa ni jezi ya kijani, jezi ya njano, jezi nyeusi, ndio inatakiwa itawale kule uwanjani.
Au sio? Basi sawa, anakufa ngapi huyu?
Huyu hapa mpaka sasa hivi naziona tatu.
Mpaka hii saa 7.
Mpaka sasa hivi saa 7 naziona tatu, ila Mungu akijalia zinaweza kafika hata tano.
Kwa mnalipa za wenzenu jana zaidi, mnafunga zaidi.
Sisi kwa sababu sisi sio kama wao, kwa sababu sisi tunakutana mabingwa, bingwa wa Tanzania na bingwa wa Ghana. Wao walikutana washindi wa pili, best loser, na maana alikutana Simba na Wydad ambao ni watu ambao wanashika nafasi ya pili, ambao ni kama viti maalum.
Simba na Wydad ilikuwa viti maalum jana.
Yani viti maalum. Sisi tunakutana mabingwa waliochukua ubingwa, waliochukua kombe wa nchi zao.
Usiongeze neno mwanangu, ingia ndani Kawai City, manake leo muda sio mrefu watazuia uwanja huu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.